Naam, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kupitia jina la Yesu, mpenzi mtazamaji wa Pastor Philipo TV, nikiwa hapa kwenye mlima wa maombi Morogoro. Nilipokuwa nikiendelea na maombi, nimesikia sauti ya Bwana ikinipa ili andiko kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 29. Kuna prophecy nyingi zimetoka, kuna watumishi wengi wamezungumza yale Mungu aliowasemesha. Sasa na mimi kuna kitu ambacho Bwana amesema na mimi, nami natamani ni share pamoja na wewe. Ni ushauri muhimu sana ambao Mungu amenipa niweze kukushirikisha ndugu yangu ambao unaipendea mema Tanzania. Najua watu wamefunga, watu wameomba, wakitafuta kwamba Mungu aingilie kati na Mungu afanye jambo. Ninaamini kabisa kwamba Bwana ametusikia. Yesu ametusikia. Ndio maana pia hata sisi tuko hapa milimani tunaendelea kumtafuta Mungu tukiombea nchi yetu, tukiombea Tanzania iwe na amani, tukiombea viongozi wote, tukiombea uchaguzi mkuu, tukiombea waliofungwa, tukiombea waliopotea. Tunaomba kwa ajili yao. Mimi kama mtumishi wa Mungu, jukumu langu ni kuombea watu wote ambao wameonewa, watu wote ambao wapo matatizoni, lakini pia ni jukumu langu, Biblia imeniagiza niombee viongozi wa nchi. Sasa nilipokuwa katika maombi, Mungu akawa amenipa ili andiko la Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 13. Biblia inasema mstari wa 8, Mathayo anasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama na sisi tunavyowasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, sio Mkristo, wewe ambaye ni Mkristo ambaye unapita sehemu mbalimbali, wewe ambaye ni Mkristo ambaye unasali dhehebu lolote, wewe ambaye sio Mkristo, sote tunatakiwa tuungane katika kuomba amani ya nchi yetu, kwa sababu mimi kama mimi kikinuka sina pa kukimbilia, sina Tanzania nyingine. This is my home country. Hii ni nchi ambapo mimi nimezaliwa. Na wewe unayenitazama naamini umezaliwa hapa kama ni Mtanzania. Sasa kwa nini Bwana amenipa hili andiko? Pointi yangu kubwa ipo kwenye mstari wa 10, Mathayo 6 mstari wa 10, Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hemu tusali hii sala, watu wa Mungu. Hii sala ina nguvu. Mungu anajua Oktoba nini kinaenda kutokea. Mungu anajua rais wa nchi ni nani. Mungu anasikia maombi yetu. Tusijisumbue kwa neno lolote, Biblia inasema katika Wathesalonike. Tusijisumbue kwa neno lolote. Biblia inasema ombeni bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 wa 17. Lakini Paulo anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kufunga na kusali. Tunatakiwa tusali, tunatakiwa tuombe, lakini tusisahau hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tumwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe juu ya Tanzania. Tanzania ni nchi yetu. Tanzania imezaa wazazi wetu. Tanzania tuna watoto. Tanzania tuna biashara. Tanzania tuna huduma. Twende kwa nani kama sio Tanzania? Hebu unayenitazama, itakie mema Tanzania. Hebu unayetazama kwa imani yako, tamka neno juu ya Tanzania kwenye comment. Sema Tanzania unalindwa kwa damu ya Yesu. Tanzania unalindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tu usisahau kuomba hii sala. Omba hii sala kila siku kuelekea Oktoba 29, tuone nini Mungu amekusudia kutenda. Bado ni fumbo, nabii ni nyingi, na kila mtu Mungu kuna namna anavyozungumza naye.
Lakini na mimi kwa sehemu yangu, mimi kama mtumishi mdogo kupita wote duniani na Tanzania, Bwana amesema nami juu ya hili jambo kwamba tusali sala Baba yetu uliye mbinguni. Biblia inasema utusamee makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Kinasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake kitakachotendeka Tanzania kiwe ndicho ambacho kimekusudiwa mbinguni. Naamini kusudi la Bwana halitapindishwa. Tuamini katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetafakari sana nilipopata haya maono ya kwamba tusali sala Baba yetu uliye mbinguni. Nimetafakari sana kwa sababu kama hivi nakuja mlimani naomba, niko huru naomba. Na huu mlima nadhani ni wa serikali, hakuna anayetuzuia, tunalala huku huku, tunaomba huku huku. Sasa Tanzania ikichafuka, milima ikafungwa, tutaombea wapi tena? Tutaenda wapi? Ndio maana lazima uchukue muda wako kutamka neno juu ya Tanzania. Nami kama mtumishi wa Mungu nikiwa katika huu mlima, ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya Tanzania. Ninatamka maneno mema juu ya Tanzania. Bwana Yesu, ninaombea uchaguzi unaokuja. E Bwana, tenda jambo. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli ya kwamba Bwana atatenda jambo, kila sikio litakalosikia, e Bwana, masikio yao yatawasha. Ninaomba Bwana Yesu ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Mapenzi yako naomba Bwana yakatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu, ninaondoa kila vikwazo juu ya Tanzania. Bwana Yesu, ninaondoa umwagaji wa damu juu ya Tanzania. Bwana Yesu, ninaondoa kila mipango ya uovu juu ya Tanzania. Bwana Yesu, ninaondoa mambo mabaya juu ya Tanzania. Bwana Yesu, ninatamka baraka na neema juu ya Tanzania. Tanzania Bwana imebarikiwa. Tanzania Bwana imeinuliwa. Tanzania Bwana inalindwa kwa damu yako. Tanzania Bwana iko mikononi mwako. Bwana Yesu, waombaji wengi wameomba, maaskofu wameomba, mitume wameomba, manabii wameomba, walimu wameomba, waombaji mbalimbali wameomba, lakini wako waliona maono kutoka Tanzania, nje ya Tanzania. Nami Bwana, kwa nafasi ulionipa, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Tanzania tunalindwa na damu ya Yesu. Tanzania iko mikononi mwa Yesu. Tanzania inaongozwa na Yesu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, kamata usukani uiongoze Tanzania. Ninatamka baraka kwa kila Mtanzania anayenitazama katika jina la Yesu Kristo. Kuelekea Bwana Yesu kwenye uchaguzi mkuu, Baba ninaomba ukasimame. Baba naomba ukatupiganie. Baba naomba ukajidhihirishe. Baba naomba ukatuonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Wale viongozi Bwana watakaosimama wawe ni viongozi uliowakusudia, maana umenipa hili neno la Mathayo 6:10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Naamini mapenzi yako yatatimizwa kwa madiwani, mapenzi yako yatatimizwa kwa wabunge, mapenzi yako yatatimizwa kwa rais, mapenzi yako yatatimizwa katika ngazi zote. Ninaomba Bwana Yesu, ninawaombea wote Bwana, viongozi wote wa siasa wanaoendelea kufanya siasa, Bwana Yesu ukawalinde. Zaidi ya yote Bwana, tunaomba amani, hata wale walioko magerezani, hata wale waliokamatwa katika michakato ya uchaguzi, Bwana Yesu ukawatembelee, ukawafungue Bwana, kama ulivyomfungua Petro kutoka gerezani kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Bwana kwa bidii kwa ajili ya Petro. Na kanisa la Tanzania Bwana, tumekuomba wewe utuongoze kwenye uchaguzi, ukawatoe waliofungwa. Bwana Yesu ukawalinde wote, maana najua kwenye uchaguzi mipango ya uovu ni mingi. Adui anatembea, anaweka mambo mabaya katika akili za watu ili watende ubaya, ili wavuruge amani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakataa hizo roho zote. Asante Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Ninakuamini Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nakusalimia kupitia jina la Yesu tena. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Philipo Rwendera Gregory wa huduma ya GAC Chanika Mwisho. Karibu sana wakazi wa Dar es Salaam. Tunaweza tukawasiliana kwa namba 0768 249 700. Kama umeelewa kitu ambacho nimezungumza na wewe unaitakia Tanzania, hebu unaweza ukaweka mstari mmoja wa Biblia, quotation na mstari mmoja katika comment ukitakia baraka na heri Tanzania pamoja na viongozi wake na kuwaombea wote ambao wapo magerezani wameonewa, ili Mungu apate kuachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Amen.